Tena katika madarasa yetu upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Upo hapo katika JIAJIRI TZ kwa ajili ya kupata maarifa ya vitu tofauti tofauti. Leo tumekuletea kitu kingine kigeni kidogo. Leo tupo katika darasa jingine jipya la batiki za vijora. Hii tulishawahi kuigusia mara ya kwanza, ila bado ni mwendelezo wake, bado tunaendelea kufanya kazi na kazi zetu za mikono ndizo zinazotupa riziki na mambo mengine yanaendelea sawa sawa. Sasa hebu tukaangalie malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kutengeneza batiki za vijora kwa ufasaha. Hii mara ya kwanza nishagusia, lakini sasa hivi naomba nikurudishe tena tuweze kwenda sawa katika madarasa ambayo yanafuata. Kwanza kabisa unapaswa kuwa na vitambaa vyenyewe vya vijora. Hivi hapo shakatakatwa tayari. Kuna video ambayo ya kukatwa shaiweka hapo juu, utaweza kuiangalia vizuri. Hii hapo shakatwa na vipimo vipo. Na kuna caustic soda lazima uwe nayo. Hii hapa tayari shana iliyo. Kuna sodium hydrosulfate hii hapa. Pia unapaswa kuwa na rangi. Hizi zote ni rangi aina tofauti tofauti, zipo rangi nne hapo. Unapaswa kuwa na mkasi kama huu hapa. Unapaswa kuwa na gloves hizi hapa. Unaweza kuwa na soft gloves au hard gloves kama hizi hapa. Utapiga kama hii, baadaye tutajua jinsi gani ya kuweza kuitumia kama hivi hapa. Unaweza kuwa na vitu vidogo vidogo kama hivi hapa, inategemea na skill ipi ambayo unaenda kutengeneza, kwa maana ukubwa kazi ambayo unaenda kuifanya. Hapa ni kwa ajili ya kuweza kuchanganya madawa yetu na kuweka rangi, pia kuweza kuchovya vitambaa vyetu. Na mhusika nami mwanzo hadi mwisho katika mwendelezo wa darasa ili uweze kupata manufaa na kuweza kupiga pesa kupitia hichi kitu. Karibu sana, asante.
Sasa tuangalie jinsi gani kuweza kutengeneza kijora chetu cha spiral au tandabui. Utakichovya kwenye maji afu baadaye utakikamua, utakitoa utakikamua, baadaye utatandika sehemu ambayo iko flat, utazungusha kama hivyo unavyoona. Hapo tayari ushazungusha, utaweka sawa. Wengine wanafunga kamba, wengine haifungi. Kilichobaki hapo ni kuweza kuweka madawa tu. Hatua ambayo inafuata, utachanganya madawa yako kama unavyoona hapo kwa vipimo au kwa uwiano ambao unahitajika au kwa uwiano ambao umeshashauriwa na mwalimu. Ni kosa kuweka tu vipimo hovyo hovyo, kwa sababu ukiweka hayo madawa jinsi unavyojua wewe bila kufuata vipimo au uwiano ambao unahitajika, ndipo pale sasa unapokuja kutokea kwamba kijora chako hakishiki rangi sawa sawa, kwa maana unakuta vijora vinachuja au ile rangi maana imekaa katika mpangilio ambao haupo sawa. Kwani mpangilio wa rangi lazima ushauriwe kwamba weka hivi rangi, weka hivi, kwa maana zile rangi lazima kuzipangilia kwa sawa sawa. Kama tunavyoona hapo, ashaweka rangi, baada ataweka labda hiyo caustic soda, baada ataweka sodium hydrosulfate, ataweka maji ya moto. Lazima uweke maji ya moto kwa hivi batiki za vijora, bado utazumua kidogo ili iweze kushika kitambaa chako vizuri. Kwa hiyo maji ya moto ndio ambayo yanahitajika katika uandaaji wa batiki zako za vijora kama hivyo tunavyoona hapo. Ila uchanganyaji wa rangi tahadhari. Kwa ni tahadhari kwanza, uchanganyaji wa rangi unaweza ukaanza ukaweka labda sodium hydrosulfate, ukaja kuweka hiyo caustic soda, bado utaweka rangi, bado utaweka maji yako. Unakoroga vizuri, ukishakoroga haya unaanza kuweka kitambaa chako. Kwa hiyo sasa hapo tunaweka madawa yetu kama unavyoona. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia hapo tulikuwa na madawa mengi mengi, kwa hiyo ndio maana zile hata mabeseni yetu yalikuwa ya kutosha. Kwa hiyo tulitumia rangi nne. Sasa ukishaweka vipimo vyako, ukishaweka madawa yako, mchanganya vizuri, hatua ambayo inafuata ni kuweza kuweka rangi, amini kuchovya. Sasa hapa kwa kuwa ni spiral tumeshaweka hivi, tumemiminia tu ile maji, amini dawa zetu zile au mchanganyiko juu ya kitambaa, tutaweka zile rangi zetu nne. Hapo tutumia rangi nne, tutumia kijani, tukatumia blue, tukatumia brown. Na tutaweka kama hivyo tunavyoona. Maana hapo tutaweka upande wa kwanza, baadaye kikageuzwa kitambaa, kaweka upande wa pili. Kikishakunjuliwa kitambaa kinatoka ni na ua zuri, maana fantastic. Unapata kitu ambacho ni kizuri, kinavutia kiasi kwamba ukishatengeneza kwa imara au kwa ustadi wako vizuri kabisa, yani sio rahisi, mteja haruki, lazima tu atakuja kuchukua batiki zako na utauza mara nyingi zaidi. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia hapo. Ukishaweka upande wa juu wa kitambaa chako ambacho tayari ushakizungusha au umeshakitandabui, kwa maana umekispiral, baadaye utageuza kama unavyoona hapo kimegeuzwa, na baadaye utakuja kuweka rangi kwa upande wa pili. Utaweka rangi zile zile ambazo tayari ushaziweka hapo. Na kama umependelea video hii basi usikose kusubscribe bana, kama bado ulikuwa hujasubscribe, ili uweze kupata notifications ambazo zinafuata. Na kama tayari basi usikose kucomment, kulike na kushare ili tuweze kupata vitu vingine vingi na kuweza kuboresha Masomo yetu zaidi na zaidi. Asante. Ulikuwa na wako Mwalimu Issa Hamis Namtike. Twende pamoja katika kujenga taifa kwa kazi zetu za mikono. Asante.